Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Stori kubwa ambayo imetrend nao kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya wachezaji wawili wa Club Young African akiwemo TUISILA Kisinda kutokea AS Vita DR Congo ambaye amejiunga na Club Young African kwa msimu wa 2020/2021. Lakini pia mwingine ni raia wa Angola CARLINHOS Fernandes do Carmo ambaye naye amejiunga Club Young African kwa msimu wa 2020/2021. Wachezaji hao wawili wametajwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club mnamo dirisha dogo la usajili. Hivi ni kweli? Tazama mwanzo hadi mwisho utaweza kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini kama unaipenda Club Young African, unaweza ukashare maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section. Unaipenda Club Young African kwa asilimia ngapi? Lakini kama unaipenda klabu ya Simba, unaweza ukashare maoni yako kwenye pana comment, unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Hakikisha umelike video hii. Lakini kama ndo kwa mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha alama ya kengele. Dirisha dogo la usajili ni lini? Hii ni kauli ambayo imeweza kutikisa kwenye mitandao mara baada ya Haji Manara kuzungumzia dirisha dogo la usajili, kusajili wachezaji wawili wa Club Young African akiwemo CARLINHOS Fernando do Carmo ambaye ni raia wa Angola, lakini pia na TUISILA Kisinda raia wa DR Congo ambaye ametoka timu ya AS Vita ya uko DR Congo na kutimkia Club Young African kwa msimu huu 2020/2021. Nitapitia 19 Sports Plus ye akizungumzia swala hilo, lakini pia nitapitia kwenye akaunti ya Instagram ya Haji Manara naye akizungumzia swala hilo la wachezaji wawili wa Club Young African kutimkia Simba kwenye dirisha dogo la usajili. 90 Sport Plus anasema hivi, Haji Manara ameandika amepokea meseji kutoka kwa Castabaradinho, anasema anaipenda Simba, hiyo ndiyo hadhi yake. Castabaradinho huyo ni CARLINHOS, lakini wamebadilisha, wamemuita Castabaradinho lakini wanamaanisha CARLINHOS, mchezaji wa Club Young African ambaye ametokea kwenye nchi ya Angola. Na akaendelea na kusema hivi, anasema anaipenda Simba na ndiyo hadhi yake, kwamba CARLINHOS anasema anaipenda Simba na Simba ndiyo hadhi yake. Lakini pia kuishia hapo, akaendelea huyu 90 Sport Plus anasema hivi, anasema anapenda kwenda kwao, amesema kule kuku mmoja wanakula watu sita. Kwamba kule kuku mmoja wanakula watu sita. Watu sita wanamshambulia kuku mmoja. Huyu ni CARLINHOS. Lakini sio maneno ya CARLINHOS bali ni maneno ambayo tunanukuu anayoyasema Night Sport Plus, na maneno haya yananukuliwa kutoka kwa Haji Manara. Lakini pia huyu Night Sport Plus akaendelea na kusema hivi, kauliza vipi dirisha la usajili tumalize shughuli? Kauliza vipi dirisha la usajili tumalize shughuli? Alafu akaandika tena, tatizo linakuwa ni kupata nafasi. Wamempokea kwa matarumbeta lakini anataka kuja kwetu. Lawama hizi ndugu zangu, anaanzaga hivi hivi huyu, mwisho wa kunukuu. Lakini pia nikaamua nipitie kwenye akaunti ya Instagram ya Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club. Je, ni kweli ndio aliyeongea maneno hayo kuhusiana na wachezaji wawili wa Club Young African akiwemo TUISILA Kisinda lakini pia na huyu CARLINHOS kutimkia timu ya Simba kupitia dirisha dogo la usajili? Nitaomba ni nukuu. Haji Manara alianza akiposti video ya huyu Bernard MORRISON, mchezaji mpya ambaye amejiunga ndani ya klabu hiyo kwa msimu wa 2020/2021 akitokea klabu ya Young African. Lakini pia Bernard MORRISON ni raia wa Ghana ambaye kwenye video hiyo maelezo ambayo nitaomba ni yanukuu kwa uchache, alikuwa akisema kwamba alianza kuipenda Simba bado yuko kwao nchini Ghana, na aliona viongozi wa Simba Sports Club wakija kwenye nchi yao, pale alianza kuipenda Simba. So hata pale anajiunga na klabu ya Young African moyoni alikuwa anaipenda Simba. So alipopata fursa ya kujiunga na Simba alifanya haraka iwezekanavyo. Story kama zilivyo kwenye mitandao, na hii sintofahamu inayoendelea kati ya Bernard MORRISON lakini pia na klabu ya Young African. Chini akaweka caption. Caption hiyo inalenga wachezaji wawili ambao wako ndani ya klabu ya Young African waliosajiliwa msimu huu 2020/2021, akiwemo huyo CARLINHOS lakini pia na TUISILA Kisinda TK Master. Nitaomba ni nukuu. Jamani, yeye nimetumiwa message na Castabaradinho. Castabaradinho ni CARLINHOS. Lakini pia akaendelea na kusema hivi, anaipenda Simba na anaona huku ndio hadhi yake. Kwamba CARLINHOS anasema Simba ndio hadhi yake. Kule anasema kwamba kuku mmoja wanagawana wachezaji sita. Eti vipi dirisha dogo tumalize shughuli? Shida itakuwa ni kupata nafasi. Wamempokea kwa matarumbeta ila anataka kuja kwetu. Lawama hizi ndugu zangu, kamata mwizi man. Hayo ni maneno ya Haji Manara akizungumzia CARLINHOS lakini pia na TUISILA Kisinda kujiunga ndani ya klabu ya Simba Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili. Lakini pia nimepitia comment kama mbili hapa kuhusiana na hiyo posti. Kuna baadhi ya watu ambao wamezungumzia swala hilo. Huyu anamuita official Ukwachu 255 amemtaga Haji Manara na kusema hivi, Simba haiachi kitu ikiwa ina njaa. Yule chukua peleka Simba Queens akaungane na akina Mwana na Opa, atasaidia safu ya ushambulizi. Lakini pia Mama J yeye anasema hivi, Wadanganye mazuzu wenzio, huna la kufanya zaidi ya kuiongelea Yanga, utakufa mapema kwa ajili ya Yanga. Je, kuhusiana na swala hili la Haji Manara kusema kwamba Carlinhos anaipenda Simba lakini pia na Tuisila Kisinda huenda wakahamia ndani ya Simba Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili, unahisi hili jambo litakuwa na ukweli ndani yake au ndo zile chokochoko za Haji Manara kwa club Young African? Unaweza kushare maoni yako kwenye pana comment, mimi ni comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.